Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Mbona kile kitu ninachokifanya kwa Konki na feli? Mbona iko hivi? Au sina nyota kama wengine? Nashindwa kuelewa. Tatizo ni nini? Au kwa sababu bado ni mtoto, haelewi kama anampenda. Hapa inabidi nitafute namna. Lazima nimpate Konki. Hata iweje, Dola hawezi kunishinda kiasi hiki. Tatizo lako unapenda kula kula. Kila unachokiona mbele yako unafakamia tu. Haya, angalia yanayokukuta. Yaani mpaka nakuonea huruma. Kila kitu unaona unakula unakula unakula. Hapo mimi na makosa? Sina kosa lolote. Nimempa mwingine ukapokea wewe. Kielele. Naamini umejifunza kitu. Sio kila kitu tutakachokiona kinastahili kuwekwa mdomoni. Nadhani umeelewa. Sijui nikuache, sijui nisikusaidie. Maana wewe ndio unasababisha nisimpate Konki.
Mi naamini kwa sasa Eriki ana ujanja, lazima nimpate Dola. Ondoa wasiwasi, na kazi yetu bado iko pale pale.
Kumbe umerudi, mbona hujasema kama umerudi? Jamani, nakusemesha.
Jamani, mimi nakusemesha kama umerudi, wewe uko busy na simu. Kumbe umerudi, mbona hujasema kama umerudi?
Hivi so, mbona damu inashuka kila siku, kila ukicha? Ina maana imefika hatua simu yangu na nipokonya. Wewe si una simu yako?
Ndio. Lakini nakusemesha unijibu. Na mbona leo umerudi kwa kunyata? Yaani hata sijasikia mlango ulivyoingia.
Sio na mtu ambaye yuko busy na kitu cha kwake yeye, ina maana hataki kusikia kile unachokizungumza. Ina maana mimi kama mimi sikuona umuhimu wa wewe kukujibu kwa sababu sina jibu la kukujibu wewe.
Au kisa hujarudi nyumbani siku mbili ndio uko unaogopa ndio maana eh? Umerudi kimya kimya, ule unaonekana umerudi muda. Kumbe umerudi saizi tu. Maana muda wote mimi nilikuwa nimekaa hapa sebuleni na kusubiria wewe.
Unajua, ninajaribu kufikiria majibu unayotaka nikujibu. Naona kabisa kwamba hakuna jibu ambalo hata sio linaloendana na wewe, linalofanana nalo. Hivi nikujibu jibu gani uweze kunielewa? Hivi safari unayouliza kwamba ni wapi nilipokuwa, ungekuwa na thamani na hii sehemu nilipokuwepo, ungerudi nyumbani, ungerudia njiani. Lakini leo hii natoka nikotoka, unaniuliza wapi nilipokuwepo.
Simu nakupigia haipatikani. Na wala wewe kunipigia hujanipigia, nashangaa tu mtu namuona upo nyumbani, yaani umeshuka kama jini vile katoka mbinguni sijui kaingia ndani.
Mimi nimeandaa safari, tuongozane mimi na wewe twende nako kwenda, sababu hii safari ilikuwa ni muhimu kwangu mimi na kwenye jambo ambalo lilikuleta hapa ni muhimu sana. Lakini kwa sababu hujaona thamani ya hiki kitu, ndio maana unanidharau na unanipuuzia. Au unataka kila siku nikiandaa safari ni so hey, jiandae twende sehemu fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe umekuwa nani kwenye hii nyumba hii? Umekuwa nani wewe?
Kama nani? Kwa hiyo ndani sasa hivi kila mtu afanye mambo yake anayajua mwenyewe.
Nakuuliza, yani wewe unataka
Na mimi nakuuliza. Kwa hiyo ndani kila mtu ajifanyie mambo yake anayajua mwenyewe.
jua, najaribu kutafakari na kujiuliza, wewe sasa hivi unajichukulia kama nani? Wewe ni nani kwenye hii nyumba? Labda hebu nijulishe nipate kuelewa, ni wewe ni nani? Wewe bosi, wewe mfanyakazi.
Hiyo sio hoja ya msingi. Hoja ya msingi hapa ni kwamba ulikopo wapi hizi siku mbili hujarudi hapa nyumbani?
Hapa kuhusu na huwezi kupajua. Ina maana umesahau majukumu yako, kazi yako umesahau. Umetoka kwenye kazi yako, umekuja sasa hivi kwenye mamlaka ya kunidirect mimi sasa. Kweli uko serious? Zinakutosha kweli?
Sasa hapa ufanya kazi na ubosi unakujaje? Maana kila mtu ana play part yake. Usitoshe hiyo kazi yako mimi naifanya bure, haunilipi, afu unajifanya eti wewe bosi au mfanya kazi. Hivi wewe una akili timamu wewe? Kwanza wewe unanichukuliaje mimi? Unaona kunyenyekea sana au unaona mimi ndo na shida sana? Mimi na wewe hapo mwenye shida nani? Si ni wewe? Yaani naona unajikuta bichwa limekuwa kubwa.
Fanya vyote, lakini epuka kunidharau. Sitaki masuala ya dharau. Au ujue huga najiulizaga hivi, sababu iliyosababisha wewe ukatae malipo, ukatae nisikulipe ni nini? Ni kuwa sina pesa au ilikuwa unataka kukamilisha mipango yako?
Hasa hapa nimekuchamba au nimekuelekeza tu mambo jinsi yanavyoenda. Ukitaka uishi na mwenzako nyumba moja ndio inatakiwa yani inatakiwa iwe hivyo. Ukitoka useme umeenda sehemu fulani. Ukirudi uonekane umerudi. Si unaelewa? Alafu mimi nishakujua, yani wewe baba unagubu, ndio maana hutaki kuoa. Unaishi peke yako peke yako tu. Kweli nimeamini maneno ya watu.
Japokuwa mimi sina shida na wewe, ngoja nikusaidie tu. Vipi? Hapa patamu?
Wapi patamu unapomaanisha wewe?
Kula visivyo kuhusu na visivyo vyako. Vipi hapo? Ladha yake umeipata?
Liso, unamaanisha unataka kumuua Konki, si ndio maana yake?
Hiyo ilikuwa ni special kwa Konki na sio kwako. Lakini wewe kielele umekula imekuzuru. Na wewe ulikuwa mtego wangu kwa Konki na sio kwako.
Kwani Konki kakukosea nini mpaka unataka kumuua?
Nimuue, nisimuue, wewe hayakuhusu.
Kwani Liso, kosa la Konki ni kunipenda mimi au kuna kingine?
Nakupa onyo, epuka kula vitu visivyokuhusu. Utakuja ufe unajiangalia hivi hivi.
Umeelewa?
Nimesikia yote uliokuwa unamwambia Konki. Bahati ya kupendwa na Konki ni bahati yangu mimi na sio bahati yako wewe. Sijui umenielewa? Naomba ukae mbali na Konki.
Unavyojiona hivyo wewe una bahati. Bahati kitu gani? Oh, bahati ya kupendwa na Konki tutaona. Angalau mchezo unavyoenda mama.
Kuanzia sasa Konki ninampenda na ninampenda tena. Kaa mbali na mume wangu. Na nikikukutana naye hii dunia utaiona chungu.
Kwani wewe mtoto wetu kumtesa kumtesa tu leo ndio umekumbuka kama kuna kumpenda? Eh? Baada ya kuona kile kipipi tu kwamba unanikomoa mimi.
Unamng'ang'ania ng'ang'ania mtoto wa watu mpaka unataka kumpa sumu. Eliki hakutoshi.
Eti eliki ya kutoshi. Nisikilize. Siku zote mwenye baridi haoneshi moto wa kuota. Sasa kama hujui Konki ni fundi wa kupenda, sasa nikupe taarifa, simuachi hivi hivi.
Acha tamaa, na ndio maana upati mwili. Unazidi kukondeana kama kijiti.
Nikonde, nisikonde, ninenepe, nisinenepe, hayo hayakuhusu. Aliyekwambia kwamba mwili ni kupendwa, huyo kakudanganya. Alafu kingine, huyo Konki ukiwa naye ni wa kwako, akiwa mtaani ni wetu. Mama, tulia. Uone dili linavyoenda.
Cha ajabu na cha kushangaza zaidi, wewe haupo nyumbani siku mbili, lakini kuna malaika zako wanakuja hapa, wanawake zako wanakuulizia upo bwana wewe, alafu unajifanya malaika, huna hata mazambi. Nimekushuka eh?
Au malaika wako wapi? Mbona siwaoni?
Uwaone wanakuja wewe ukiwa haupo. Sijui unaelewa. Sasa sijui unaambizana kwenye simu, mimi leo sipo, sijui hawaamini, wanakuja wenyewe ili wahakikishe. Maana mimi hata sielewi. Kila nikikaa hodi, Kapipi yupo. Kila nikikaa hodi, Kapipi yupo, nachoka mimi.
Nisikilize. Inaonekana unanipanda sana kichwani. Fanya mambo yako uweze kuondoka.
Sawa, mimi nitaondoka, kwani yule ambao mimi nitafanya mambo haya nitakaa hapa hapa, sio nifanye mambo yangu. Sema nifanye kazi yako alafu niondoke. Nyoosha Kiswahili. Mwenyewe hata sina muda wa kukaa hapa kwako. Naomba Mungu hii kazi yako ishe haraka, maana kuna mtu wangu kule ananisubiri kila siku ananiuliza uko wapi, uko wapi, mnamdanganya danganya.
Eh?
Hujasikia au hujaelewa?
Mtu wako?
Na mtu wangu. Wewe si unitaki. Wenzao wananitaka. Wewe ukisema cha nini, wenzao wanauliza watakipata lini? Upo. So nikae hapa ndo unajifanya unanyanyasa nyanyasa, sijui unanisimanga simanga. Kuna mwanaume mwenzio ananingoja kule, nikimaliza hii kazi niendelee na maisha yangu. Wewe si unitaki, na wewe unipendi.
Unajua si wewe sijui hazikutoshi. Sasa hizo biashara za mume wako au mtu wako zimetokea wapi sasa hivi?
Zimetokea hapa hapa tunapoongea mimi na wewe.
Ndio tunachokiongea sasa hivi.
Yaani hilo jambo harakisha babangu, maana nataka niondoke zangu. Kama mwenzangu, wewe hapo unaniona mimi nani? Mimi nani yako? Kijakazi. Kwa mwingine mimi mke wake. Kama mimi kwako kijakazi. Umeelewa?
Sasa na usipende kukasirika kasirika kihivyo basi. Wewe unachukulia unaniambiaje vitu kama hivyo?
Kwa hiyo unataka nifurahie, wewe majibu yako unayotoa unataka nichekelee tu nifurahie. Ha ha ha, nimeitwa kijakazi yani nifurahie. Wewe ungeweza? Aka mwenzangu, kwanza wewe wanawake zako wanakuulizia kila siku hapa. Na mimi pia bwanangu ananiulizia vile vile.
Hizi biashara za mtu wako ukiwa umekaa na mimi hapa nyumbani sitaki kusikia.
Na mimi biashara za wanawake zako kuja hapa nyumbani sitaki kusikia vile vile. Kumbe inakuuma eh? Basi na mimi ndio ujuaga inaniuma hivyo hivyo kama wewe ilivyokuuma.
Mimi unaponilaumu kwamba sio malaika amekuja, wanawake amekuja, wako wapi hapa ndani? Kizuri cha kwako wewe, fanya kazi ambayo imekuleta humu ndani, mengine achana nayo.
Kwa majukumu gani ambayo yapo humu ndani? Maana toka mimi nimekuja hapa sijaona hata majukumu yoyote yule yani ambaye yani ananitia kashikashi humu ndani. Halafu mbona wewe unaniogopa sana mimi? Au hujakamilika? Maana najitahidi kadri niwezavyo, lakini mwenzangu waka utingishiki. Au yani hufanyi chochote, yani upo gogo sio gogo, mti sio mti, yani mpaka saa nyingine najiuliza maswali, huyu ni mwanaume kweli au sha left? Maana sijui kazi unayofanya. Unalala huko huko unarudi kesho. Ukisema eti mtu ameenda huku, ukihamia huku mtu kahamia huku. Mimi hata sikuelewi mwenzangu.
Kuna sehemu na ubavu na kuna sehemu sina ubavu.
Wewe sio mzima, huna sehemu ya ubavu wala sehemu ya nini. Nishakuona tayari.
Unanimudu, si ndio maana yake?
Ndio maana kumbe ulikuwa unatafuta mwanamke wa kwenda kukuigizia kwenu. Badala utafute mwanamke kabisa uoe uweke ndani, wewe unatafuta kwenda kuigiza. Kama huna matatizo una nini wewe?
Blaza, vipi umeniita?
Na maana siku hizi unanipita bila kunisalimia wala kunisemesha, si ndio maana yake? Ushakuwa mkubwa. Unanipita tu kama unijui.
Hiyo naliwa au naenda kupanda? Ni ile. Sema blaza, una roho mbaya. Ila watu wanasema una roho mbaya. Sijui asha kuchukulia kwenye sura yako.
Wewe toka tumekwazana, tumekutana, wewe ushakuwa mdogo wangu na ushakuwa ni mtu kwangu wa muhimu.
Vipi, nikimaliza kuna nyingine au?
Nilikuwa naomba kuuliza, hivi toka tumetengana kwenye hili jambo la kumtafuta Dola, kweli hujawahi kumuona wala hujawahi kukutana naye njiani?
Mabaya yako yote nishakusamehe. Hasa pale uliponiita shemeji. Nimekusamehe. Ukitaka kumpata mdogo wako, nikubalie niwe shemeji yako. Nipe siku hizi mbili. Nakwambia njoo uone wapi alipo.
Naomba usizungumze kuhusu swala la shemeji, sijui ndoa hivyo. Hebu zungumza ni pesa kiasi gani nikupatie uweze kunionyesha ni wapi anapokaa mdogo wangu.
Mimi pesa na namna ninavyompenda mdogo wako ni vitu viwili tofauti. Sitaki pesa na mtaka mdogo wako.
Hizi biashara za kusema kwamba sijui nikupatie mdogo wangu umuoe nikubali kuwa shemeji, dogo, ndoa sio za kukurupukia kurupukia. Usione mimi niko single mwaka wa 8 wewe unaenda wa 9 ukanichukulia mimi mpuuzi mpumbavu kwamba taira kwamba sijakamilika. Dogo, nimekamilika, mimi ni mwanaume. Lakini matatizo ya ndoa dogo sipate kusikia. Ni mdogo wangu, lakini akishafika kwako ndani ya nyumba atabadilika. Meno atatoa hivi kama simba.
Hivyo hivyo namtaka.
Dogo, na kuhurumia. Nisikilize vizuri nikwambie kitu kimoja. Ujue wewe ndio unapenda, sikukatai na sikukatazi kupenda. Kuwa kwanza mkubwa. Ndoa zina matatizo na changamoto zake. Ndoa sio nguo wala shati anayovaa kwenye mwili wala chakula unachokula kwenye mdomo. Ndoa sio kitu cha kurupuka. Sawa mdogo wangu? Ukiwa mkubwa tu. Lakini sasa hivi utampasua kichwa, atakupasua kichwa. Niambie. Sasa mkipasuana kichwa, baba analia, mtoto baba analia, mke analia. Hatima yake ni nini?
Nikubalie niwe shemeji yako. Nipe siku hizi mbili. Nakwambia njoo uone wapi alipo.
Umeng'ang'ania ng'ang'ania we. Basi sasa kuanzia leo wewe shemeji yangu, nimekubali.
Niite nisikie raha shemeji. Niite.
Wewe utumwa sasa. Nishakubali kuitwa shemeji, sio mpaka nikuite shemeji.
Niite.
Hi?
Sasa shemeji, kesho kutwa nitakuletea majibu wapi anapokaa.
Jamani. Umetoka wapi kwanza wewe? Hebu geuka jamani, mbona mimi sikuelewi? Ah, hebu twende bwana, mimi ndani kwangu sitaki watu wachafu. Twende, twende. Wewe simama hapa. Subiri sana nikuonyeshe.
Dada, mimi namuulizia shemeji.
Takataka wewe. Hivi unajua thamani hivyo vitu humo ndani? Unarukaruka tu mwenyewe. Eh? Sasa subiri nikuonyeshe watu humo ndani wanaingia wakiwa wapoje. Umeniona mimi hapa nafanana na wewe? Umeelewa eh? Wanaofanana. Umenielewa wewe? Yaani nikutoa uchafu. Maana wewe umeshindwa kuoga kwenu.
Zangu.
Kwa wale mashabiki mliopo hapa na zaidi ya hapa, nawakaribisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda. Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.